Inawezekana tarehe 12 tungeomba kama inawezekana maandamano yawepo tarehe 12, tarehe 12 mwezi huu, kama inawezekana sana Watanganyika tuliwashe, tuliwashe, tuliwashe tena tarehe 12 maandamano yawepo nchi nzima. Si Samia atajifanya kuja kuongea vitu vya kinonsense. Hakuna kumpa wala hakuna kumpumzisha, ni kuwasha juu ya kuwasha. Tarehe 12 kama inawezekana sana Watanganyika, tafadhali, nimekuja DMs nyingi sana, Watanganyika wanaomba maandamano, tutangaze maandamano tarehe 12. Kwa hiyo wanaharakati, kama mtaweza, Tunduma na waelewa sana, da mikoa ya Kigoma yote nyumbani, Mwanza, Arusha, Singida, Dodoma, Samia yuko hapo Dodoma, mliwashe maandamano ya nchi nzima, tafadhalini sana, asanteni.
Haya ni maandamano ya tatu. Hii ni mara ya tatu Tanzania wameanza tena kupanga maandamano. Walipanga ya tarehe 9 Disemba, hayakufaulu. Wakapanga ya tarehe 25 Disemba, hayakufaulu. Ila Samia Suluhu Hassan aliweka ulinzi ambapo hakukuwa na Mtanzania hata mmoja ambaye aliweza kutokea kwa maandamano. Walilazimishwa kukaa ndani wote, kila mmoja. Ndio maana hayo maandamano hayakufaulu. Na haya ni maandamano mengine ambayo Watanzania wameanza kutayarisha, maana wao bado hawana amani kabisa. Wao bado hawamtaki Samia Suluhu Hassan katika uongozi. Number 1, hawakumchagua Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan alijiteua mwenyewe, akajiweka kwenye kiti mwenyewe na anaongoza Tanzania kwa kujichagua mwenyewe na vibaraka wake. Na ndio maana Watanzania wanapanga maandamano ya kumuondoa mamlakani. Namba 2, Watanzania bado wanadai haki ya ndugu zao ambao waliaga tarehe 29 wakati wa maandamano. Tangia hiyo siku Watanzania hawajapata haki kwa ndugu zao ambao waliuliwa hiyo siku. Bado wanang'ang'ana ili waweze kupata haki. Maana vile tunaongea hata hivi leo, kuna watu ambao hata miili ya wapendwa wao hawajui ilipo, hawajaiona. Walikufa, hawajui mahali miili iko, angalau hata wazike wasahau. Na ndio maana wanaamua kuwa lazima tujikaze, tutokee barabarani, tuandamane ili tuweze kupata angalau hata haki ya ndugu zetu ambao waliuliwa tarehe 29. Vile mnaona Watanzania wanang'ang'ana, Watanzania wanajikaza, ingawa Samia Suluhu Hassan anawakalia. Na ndio maana niwaambia Tanzania hakuna haki, hakuna uhuru wa kufanya chochote kile. Na ndio maana unaona Watanzania nao wameng'ang'ana hadi imefikia mahali ambapo wameamua hata kumulilia Trump waone kama atakuja aweze kuikomboa Tanzania. Maana mahali Tanzania iko ni hatarini. Na unajua wanasemanga pahali wawili wakipigana nyasi ndio huumia. Kila ambacho Samia Suluhu Hassan alikifanya, mwenye kinaumiza sasa hivi ni Mtanzania.
Na ndio maana angalau wanajitokeza kusema kuwa yes, sisi tunaumia na si eti tunampenda huyu mama, ni yeye amerasimisha. Maana mnaona Samia Suluhu Hassan amefanya hadi Uingereza, hadi Amerika imeanza kutoa polepole Tanzania kwenye listi yao, na they will end up landing in a very bad position. Mahali wataenda kuwekwa sasa hivi Tanzania ni kubaya. Haya, sasa hivi wako in a limited, like they are limited to travel or to go into USA. Itafika mahali ambapo sasa itafungwa kabisa. Mniambie ni nani ataumia? Samia Suluhu Hassan yeye ni president, yeye amejiweka mamlakani pale Tanzania, hana haja hata ya kuenda hapo USA. Mwenye ataumia ni huyu Mtanzania mnyonge ambaye kwa moja ama lingine atataka kuenda pale kujitafutia angalau hata riziki, ambaye atatamani kuenda pale akapata angalau akasaidia familia yake. Huyo huyo ndiye Mtanzania ambaye anaumia sasa hivi, na chanzo ni huyu huyu Samia Suluhu Hassan, na ndio maana wanang'ang'ana hivi ambavyo mnaona, ingawa they don't have freedom of speech. Maana mmeona mtu akiongea kidogo, akiingilia serikali kidogo, ni kushikwa na kuwekwa gerezani, ni kushikwa na kuteswa, ni kutekwa na kuuliwa. Hicho ndicho kinaendelea Tanzania sasa hivi. Na unajua Samia Suluhu Hassan si eti hajui kuwa watu wanajua kile ambacho kinaendelea Tanzania. Anajua vizuri sana. Na ndio maana tunamuona angalau anang'ang'ana kufunikia yale maovu ambayo yanaendelea Tanzania. Ndio maana anang'ang'ana kuficha ukweli usije kukajulikana ni kipi ambacho kinaendelea pale Tanzania. Anajua fika kuwa kila mmoja anajua kinachoendelea pale Tanzania. Nchi nzima kila mtu anaangalia na anaona kile ambacho anawafanyia Watanzania. Na ndio maana unamuona kila siku, kila dakika anang'ang'ana kuhakikisha kuwa ameweza kufunikia ukweli usije ukajulikana. Maana ile siku atajulikana ama ile siku watu wataamua kuwa sasa huyu Samia ni kuisha ataisha, hataisha. Inao kuna uhakika kuwa endapo hata siku moja wataniamulia kuwa nitatoka mamlakani, hatatoka. Na ndio maana unaona akisikia tu Watanzania wamepanga maandamano, anatafuta mbinu ya kufunikia, anatafuta mbinu ya kuwaweka Watanzania wote ndani, asije akatoka hata mtu mmoja. Na hiyo ni kwa sababu ya vitisho ambazo anawapea Watanzania. Kumbuka maandamano ya tarehe 9 ambayo yalikuwa yamepangwa, Samia aliwatishia Watanzania, na kweli yale mauaji ambayo Watanzania waliona tarehe 29 iliwafanya wakaogopa. Ila leo hii kuna maandamano inaendelea kupangwa, ingawa hawajasema siku ama tarehe kamili, ndio wanaendelea kujipanga na kujiandaa. Hebu tuendelee kuiombea Tanzania, na tunapoendelea kuombea Tanzania ili waweze kupata uhuru na haki yao, nami ni kuombe jambo moja. Kama hujasubscribe kwenye YouTube channel, tafadhali subscribe kwenye YouTube channel. Tuendelee kung'ang'ana, tuendelee kuona kila ambacho kinaendelea pale Tanzania, na tuendelee kuona kama Watanzania wataweza kupata haki yao, maana kila ambacho wanakipitia ni kigumu na ni cha uchungu mno.